Ya. Ya, nimesonga kutoka yavo. Makasa zimeleta shida. Juzi nilikam kwa school, nikasikiza mtu amekufa. Kuuliza nikaambiwa mtu kakasiwa. Ninayo na mahadithi kwa mayouth, nawaambia tusiingilie vita ya kubwa, cause tukiingia tujini takamu. Ni vyema tu reconcile, kuita watu wakubwa kuangalia hiyo vita ili si tusingizene. Pombe imeleta shida, watu ni kufanya mambo mbaya, hawajui ambao wanatenda, mwishowe wanapata ni shida. Inaniuma kupoteza mayouth mwenzangu. Ni vibaya sana kupoteza mayouth kwenye kitaa. Mimi kwangu inaniuma. Kupoteza youth ni kubaya. Nini itakuwa ni future? Tukipoteza mayouth wakati huu, nini itakuwa ni future? Kwangu mimi nimekwisha. Tunaisha kama unga. Makasi tunazopata, kifo inatufuata. Inaniuma. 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 Ya, jamani, mayouth tuko wapi? Oh, jamani, mayouth tuko wapi? Ah, kifo imetunyemelea. Sasa tunaisha kama unga. Jameni, mayouth tuko wapi? Kifo inatunyemelea. Tunakwisha kama unga ambayo inauma sana. Kifo inatunyemelea ambao tunakufa kama unga. Mungu turehemu hapa, maana shida zote zime. Kwangu minaona ni noma kupoteza youth mwenzangu. Kwangu ninaona ni noma kupoteza youth mwenzangu, kwa sababu pombe na shida kwa familia imeleta moto, kwa sababu pombe na shida imeleta shida miongoni mwetu. Inauma zaidi moyoni mwangu kwa kumpoteza youth mwenzangu. Kwa moyoni mwangu inaniuma poteza.